Serikali ya Zanzibar haitosita kuchukua kila juhudi kwa kadri inavyowezekana ili kuhakikisha ufumbuzi wa kero mbalimbali zinazoikabili sekta ya afya nchini unapatikana. Hayo yamesema leo na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, katika mafunzo maalum ya uvimbe wa ubongo na saratani, yani Neuro–Oncology Brain Hemisphere Anatomy Through Clinical Cases, katika Hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja jijini Zanzibar.
Nimearifiwa uwepo wa changamoto kadhaa zikiwemo za kukosekana kwa baadhi ya vifaa, mapungufu katika chumba cha upasuaji na hata uhaba wa wafanyakazi, hali inayosababisha kufanyika kwa idadi ndogo ya shughuli za upasuaji chini ya kiwango ambacho kilipendekezwa. Changamoto tumezipokea na ninaahidi kwamba serikali haitosita kuchukua kila juhudi kwa kadri itakavyowezekana ili kuhakikisha kwamba ufumbuzi wake unapatikana. Katika hili lazima tukubali kwamba ni moja katika eneo ambalo Zanzibar itakuwa na comparative advantage, na kwa maana hiyo lazima tuchukue juhudi ya kuhakikisha kwamba we are sustaining that comparative advantage.
Mheshimiwa Othman ameipongeza taasisi ya matatizo ya vichwa, migongo na mishipa ya fahamu, NEDI Institute, na pia juhudi zinazochukuliwa na daktari bingwa kutoka nchini Spain, Profesa Jose Piquer, na uongozi mzima wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kazi kubwa wanayotekeleza licha ya mazingira hayo magumu.
Na hapa naomba Professor Jose Piquer, naomba kwa namna ya kipekee ni kupongeza. Please accept our profound gratitude on behalf of the people and government of Zanzibar for your contribution. Not only bringing knowledge and expertise to Zanzibar, but bringing the world to Zanzibar. Niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa afya katika nyanja mbalimbali.
Naye Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amewataka madaktari, wauguzi pamoja na washiriki wa mafunzo hayo kuwa wastahamilivu na kujitolea kwa moyo wao wote, wakielewa kuwa serikali inatambua juhudi na maslahi yao ambayo yatatekelezwa kikamilifu pindi hali ya uchumi wa nchi iliyoathiriwa na Uviko 19 itakapotengemaa.
Uchumi wa Tanzania, wa dunia nzima, wa Zanzibar umeshuka kutokana na COVID-19. Naombeni tustahimili, tufanye kazi kama mnafanya kazi kwa ungwana kabisa, na kwamba nyinyi wananchi, tujenge nchi yetu. Sote sisi tupo hapa kwa kujenga nchi, na serikali yetu itafanya kila liwezekanalo ili kuwafurahisha madaktari, manasi na mabingwa mbalimbali wa kada za afya ili wafurahi, wafanye kazi zao vizuri.
Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.